Mganga, kwa hiyo hili koti siwezi kulitumia. Nataka unipe njia ambazo kwamba nitaweza kulitumia hili koti. Umejuaje mtaalamu na wewe ulikuwa huko kule? Mimi nashukuru mtaalamu. Acha niende.
Sawa kijana, unaweza kwenda. Kijana, kuwa makini na hilo koti.
Sawa mtaalamu.
Kuhusu mjomba wangu, mbona ni sasa hajafika? Na usiku umezidi kuwa mrefu. Au pengine ameenda kwa rafiki yake. Siwezi jua, huenda yuko huko, ila hata nikamsubirie ndani.
Habari sasa hizi.
Nzuri mshirika, mbona kama uko sawa?
Mshirika, kwani hujapenda ujio wangu?
Hapana, sio kweli.
Nakuona unafanya usafi.
Ndio, acha tuende pale tukakae tuzungumze.
Sawa mshirika. Mshirika, mkuu hajakueleza kuhusu msukule?
Acha umbea, sema kilichokuleta. Kama ni hayo, ondoka kwangu uende.
Ah, mshirika, mimi ni mbea, sio haya alionileta.
Sema kilichokuleta, na kama ni kuhusu msukule, kamuulize mkuu wako.
Nilikuwa nataka nikuulize kuhusu swala la kumtorosha msukule.
Oh, kama ni kuhusu hilo swala la kumtorosha msukule, kila kitu kiko sawa.
Nashukuru sana mshirika.
Hakuna cha kunishukuru. Nenda uje kesho.
Sawa.
Watu wengine bana, unajifanya hujui. Acha niende kafanye kazi zangu. Mimi nitapanga kuiba msukule ili niwe tajiri mkubwa. Kuanzia leo nitajifanya rafiki mkubwa wa mkuu wetu na niwe mwaminifu kwake, na ninaamini nikifanya hivyo nitafanikiwa. Subiri tuone.
Hodi. Hodi.
Shikamoo. Mjomba Mudi, mbona usiku usiku, nikusaidie na nini?
Nimekuja kumuulizia Mudi, pengine hapo kwako yuko kweli.
Hajafika toka ile juzi nilipoachana naye kule masokoni, mpaka leo hajafika hapa.
Takuwa wapi huyu naye? Kwa sababu toka jana hakulala nyumbani, pia mwenyewe umejua kwamba amelala hapa kwako.
Hata sijui ameenda wapi.
Pengine unajua rafiki yake mwingine yoyote yule.
Hapana.
Sijui rafiki mwingine wa muda hapa isipokuwa mimi peke yangu hapa mtaani.
Sawa basi, acha basi mimi nenda nyumbani kamwangalizie huko.
Sawa. Kuwa makini.
Mudi! Wewe Mudi! Ah! Wapi? Vipi kuhusu mjomba wangu? Mimi rafiki yake hayuko nyumbani, nimekuja nimetegemea muone hapa pia hayuko. Sijui pia afanye nini, ila hata kesho tutaenda kwa mwenyekiti kufanya maamuzi ya kumtafuta mjomba wangu, maana hawezi potea kirahisi hivi. Tulikuja juzi tu huko. Mtaa gani huu? Haiwezekani. Habari yako mwenyekiti?
Mzuri bwana Suleimani.
Huu mguu unaoona hapa ulikuwa wa kwako nyumbani, sababu leo siku ya pili mjomba wangu sijamuona.
Mjombako?
Ndio.
Mjombako alipotea?
Ndio alipotea.
Wajua uongozi ni mpya kwangu mimi. Kuna mwenyekiti ambaye kwamba alitoka. Sasa ninavyojua mimi kijiji hiki kina mambo mengi ya kishirikina. Kabla sijaingia katika uongozi huu, kijiji hiki kina mambo ya ushirikina. Sasa wewe pengine ulikuwa umeenda polisi au ndio ulikuwa unakuja kwangu kwanza?
Nilikuwa nakuja kwako mwanzo ndio niende polisi.
Sasa mimi nakushauri kama mwenyekiti usiende polisi, kwa sababu nina uhakika mkubwa ya kwamba mjombako amechukuliwa na wachawi. Cha kushauri usiende polisi, tulie tulie kwanza, tuweze kutafuta mbinu nyingine ambayo kwamba tunaweza kumtafutia mjombako kuliko ya kwenda wewe polisi.
Usiende polisi vipi sasa?
Nimekueleza tayari kijiji chetu kina mambo ya ushirikina mwingi sana. Sasa sijui kama unanielewa ama unielewi.
Nakuelewa mwenyekiti.
Sasa ndio maana nimekwambia usiende polisi, nisikilize mimi mwenyekiti. Ukienda polisi basi mimi najitoa, kitakachokukuta mimi simo. Sijui kama umenipata.
Nimekupata mwenyekiti.
Sasa ukijifanya kidume ukienda polisi, kitakachokukuta mimi simo, na usinishirikishe kabisa.
Acha mwanzo ufikirie uliposema.
Ni sawa, haina shida. Wacha mimi nifike kwangu makazini huku. Nimetoka nyumbani sasa naelekea huku kwangu shambani huku.
Sasa
Inshallah tutakutana.
Kwa heshima yako mkuu.
Kwako pia mshirika. Mwenzako yuko wapi mshirika?
Mkuu, mshirika mwenzangu anaonekana mvivu sana.
Ninajua hilo na ndio maana sikumuita hapa, nimekuita wewe mshirika wenzangu. Na kuna kitu ninataka kukuambia pia.
Gani hicho?
Subiri. Kuna kitu hakiko sawa. Subiri, narudi sasa hivi.
Sawa.
Unahisi njaa?
Ndio.
Pumba zote nilizokupatia hujashiba tu?
Ndio.
Rudi. Rudi ndani nasema. Eti unahisi njaa? Kumbe unijue. Acha niondoke.
Mkuu, kulikuwa na nini?
Mshirika mwenzangu, unajua yule kijana ambaye kwamba tulipanga kumtoa sadaka, nimemhamisha katika ngome ile, nikamleta kwangu nyumbani ili kumhifadhi huko, kwa sababu ninajua kila kitu kuhusu yule kaka yangu mdogo.
Ndio.
Anapenda sana kunifuatilia fuatilia, na huenda pia akajua yule kijana yuko kule, na ndio maana nikamtoa kumleta kwangu nyumbani.
Sawa mkuu, umefanya jambo zuri kabisa.
Ndiyo mshirika, kwa sababu ninajua kila kitu. Yule kaka yangu anaweza kufanya kitu chochote ili kumwokoa yule rafiki yake.
Ndio mkuu.
Tunaelewana?
Ndio.
Unaweza kuondoka. Habari yako mdogo wangu?
Nzuri kaka.
Mbona asubuhi sana hivi, unaelekea wapi?
Siendi kokote kakangu, nilikuwa nakusubiri wewe hapo.
Ndio.
Kakangu, unafanya kazi wapi?
Je,
Mbona kutoka kwako usiku kurudi kwako alfajiri?
mdogo wangu, usiwe na haraka, ipo siku utakuja ujue mimi ninafanya kazi wapi na kwa nini natoka usiku narudi alfajiri. Utakuja tu ujue, ipo siku. Usiwe na wasiwasi mdogo wangu.
Sawa kakangu.
Acha nipo ndani hapa najipumzisha.
Sawa kaka.
Kuja sasa wewe. Aya. Kuja.
Odi odi mganga.
Karibu kijana, unaweza kukaa. Kijana, nitoe hilo koti kama tulivyokubaliana, nikufanyie dawa kisha utalivaa.
Sawa mganga, nakutolea.
Litoe, litoe. Lete kijana. Kijana, shika hili koti na ulivae. Kijana, sio kulivaa tu hilo koti, kuna maneno hadi uiongee.
Maneno gani mganga?
Njoo nikwambie, ni siri, sio kila mmoja ayajue. Sawa, lijaribu tuone. Vizuri Sana kijana, sahihi unaweza kutumia hizo nguvu, unaweza kwenda.
Sawa mganga.
Shino ona man.
Wapi wana?
Hello.
Mbona siku siku hivi mshirika?
Unahitajikana kilingeni haraka iwezekanavyo.
Sawa mshirika.
Sawa. Habari yako mshirika?
Mzuri.
Mshirika, mbona hizi siku mbili tatu sikuelewi? Una tatizo gani?
Mshirika, kwa sasa sipo sawa kabisa, sipo sawa.
Kila siku nikikufuata unasema upo sawa. Sikuelewi mwenzangu.
Nikueleze vipi ili unielewe?
Unafikia utajilaumu katika nafsi yako.
Wamaanisha nini? Tutapatana.
Tutapatana.
Ah, Bwana Suleimani.
Naam.
Karibu bwana.
Asante, asante mwenyekiti.
Vipi hali?
Nzuri kabisa.
Za utokako?
Salama kabisa.
Leo nilikuwa naangalia angalia habari kuhusu kijiji chetu kwenye hili gazeti, sababu ule mwenyekiti aliyotoka wa mwanzo kwa ameacha nyaraka za kuhusu kijiji chetu. Sasa siku ile tuliyokutana, unieleza kuhusu mjomba wako, kuhusu ile swala lile ambalo kwamba alikuwa amepotea, na nilikueleza kuhusu kijiji chetu, kijiji sio kizuri kabisa. Ulifikia wapi sasa?
Sijabadilisha maamuzi bado, ndiko naendelea kumtafuta, maana hata jana nilienda kwa rafiki yake kumuulizia, lakini sikumpata. Aliporudi nyumbani pia sikumuona.
Nilikwambia hii kijiji mambo ya uchawi ni mengi sana. Hata ndio maana kwenye kitabu hapa yule mwenyekiti aliondoka alikuwa ameandika hapa hizi rekodi zake kwamba kijiji kina mambo sana ushirikina. Sasa huenda amechukuliwa na wachawi.
Wachawi tena mwenyekiti?
Kwa sababu kupotea katika hali ya utatanishi, ulipata tu viatu peke yake, nguo tu, lakini yeye mwenyewe hayupo. Hiyo ni kupotea katika hali ya utatanishi. Na katika kijiji chetu kuhusu ukorokora wa watu kupotea ovyo ovyo hakuna. Lazima hiyo ni wachawi wamemchukua.
Sasa nitapata vipi usaidizi?
Usaidizi, mimi kama mwenyekiti lazima nitafute mbinu mpaka tumpate mjomba wako, vyovyote itakavyokuwa, lakini mpaka tumpate.
Sawa basi, haina shida. Acha mimi nirudi nyumbani.
Sawa, ni sawa, lakini chochote ambacho kama nitakipata kutokana na hili jambo nitakueleza mimi venye nalifuatilia.
Sasa basi, unaweza lakini niingia namba yako ya simu hapo kwangu simoni.
Ni sawa, yani mimi mwenyekiti wako pia una namba yangu toka huo wakati.
Sina sasa.
Una mchezo sana. Ndio hiyo.
Sawa basi, asante kwa muda wako.
Ni sawa. Karibu.
Asante.
Tena hapa kijijini ni balaa kabisa hii. Sijui ni laana. Watoto wadogo wanapotea potea tu ovyo ovyo katika njia za utatanishi. Lakini wacha nimtafute yule kijana wangu wa mkono, angalau hizi taarifa zisambaziwa na kijiji waweze kuzipata.